Ya Misri. Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu cha muhimu nataka uweze kuelewa. Mara nyingi sana huwa nazungumza mambo ya madhabahu ili watu waweze kuelewa. Ile wiki ambayo iliyopita nilikuwa nafundisha kuhusu kuna watu wanaojifananisha na watu wa Mungu lakini si wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na anaweza akakutabiria lakini hawezi kukufungua.
Amen.
Na hiyo ndio kitu kimetesa watu. Haleluya.
Amen.
Na kama kanisa haliwezi kufundishwa mpaka watu wakaelewa ni kitu gani kiko katika ulimwengu wa kiroho. Asubuhi nilikuwa nikizungumza jambo na mke wangu. Kamwambia saa hii shida ambayo iko saa hii, kuna wahubiri wengi hawajaokoka wanafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Na atakuhubiria wale watu hawajaokoka, hata ukimfuata sana nakwambia mimi nafanya kazi.
Kazi.
Na saa hii shetani mahali amefika kiwango chake, kama hakuna mtumishi wa Mungu ambaye anafanya kazi usiku na mchana, kile kiwango cha shetani, ujanja wa shetani mahali umefikia kuteka ulimwengu, watu si rahisi kutoka katika dhambi, na si rahisi kutoka katika magonjwa, na si rahisi kusikia sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Wana wa Israeli wakati walipokuwa wanatolewa katika mji wa Misri, kulikuwa na shida kwa sababu Farao alikuwa anategemea uganga. Farao alikuwa anategemea uchawi wake. Farao alikuwa anajua Mungu, lakini anataka kujua kama huyu Mungu ako juu ya miungu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unakuta saa hii watu wanateseka kwa sababu hawataki kufuata vile Biblia inasema. Vekunda rahisi. Watu wengi wanataka rahisi. Hawataki kusikiza neno la Mungu, hawataki kusikia mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwake. Anafuata mambo ya baba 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 baba, na huyu mtu hawezi kufaulu. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu moja ambacho mimi huwa nimeshaelewa, hata wale watu washirika wale wanakujaga hapa, alafu wakifika huko wanalaumu. Kuna kitu kinaitwa roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama umetumwa hapa na Mungu, tumia hii roho ya apostol.
Amen.
Siko unanielewa?
Amen. Amen.
Utanielewa vipi hapo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu wakati alipokuwa anatuma mitume, aliwatuma na wakachukua ile roho iliyokuwa na yeye na wakaenda wakafanya nayo kazi wakiwa connected na Yesu. Na ndiposa unakutana washirika wengi hata ambao ni hata wanatoka wanaenda mbali, ni kwa sababu wanapata roho ya hapa. Lakini ukienda ukitatizana na laini ambayo ni ya hapa, hakuna huwezi kuenda mbali. Siku moja nilikuwa nasikia mtu mwingine ana, oh, nilipata miujiza. Hey, waambie ulienda ukawacha roho ya apostle chini. Ulipoiwacha basi malaika huyo huyo anarudi hapa baraka. Kama utapata pengine roho iliyo na nguvu kuliko ya apostle, hiyo inaweza ikakusaidia. Sio kama unanielewa hapo sasa. Na ndiposa unakuta watu wengi, mtu akitoka hapa anatoka anapata baraka za Mungu na anaenda anafanya nini? Anaenda mpaka anaona Yesu, lakini baada ya siku chache sema, kwani mpaka huyo mtu afuate huyo mzee?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi sina shida. Mzee utamwacha hapa.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Na kama yeye ndo ametumwa kwako, utahangaika sana. Na sitaki uhangaike, lakini utajihangaisha mwenyewe mwenyewe.
Ewe.
Mimi hata mtu anaweza, washirika wengi wakitoka hapa, hata kuna watu wanakujaga hapa usiku na mchana. Anaenda akifika Mombasa, kama ni wa Mombasa, anakaa, anakaa, anakaa. Anaona hapa ni mbali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni mbali, lakini si mbali kwa simu.
Mbali.
Siandike message, mtumishi wa Mungu niko hivi na hivi, ni shida hivi, niwaambie. Mwambie hata saa hiyo hata kupiga simu na hata saa nyingine, kwa sababu uko na roho ya hapa. Kama uko na shida, ninakupigia simu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi nilipiga simu usiku, hata huyo mtu alishangaa sana. Hata chako chako alikumbuka.
Eh?
Mbona kwa hospitali? Mko hospitali gani? Niko mahali fulani. Basi Bwana amekuponya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu watu wengi hawaelewi, mtumishi wa Mungu akishapewa kazi
Mhm.
na Mungu, nyote mko katika akili zangu, mko katika internet ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma zenu na shida zenu.
Amen.
Lakini kwa sababu watu hawaelewi, wanaenda wanavurugana na network, unaanza kupata shida.
Shida.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka watu wengi wanasema, kwani hata kaona ni kunda kugua kilambo chapo mpaka nigore apostle.
Si ndio?
Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unajua ni wale wajanja. Biblia inasema hivi, atakayempokea niliyempeleka. Huyo ni Yesu mwenyewe alisema, amenipokea mimi.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Yesu kama umempokea, pia yeye anasema umepokea Baba. Maana yeye yuko ndani ya Baba.
Ya Baba.
Yeye anasema nitakuja kwako na nitajenga na nitakula pamoja na wewe.
Yes. Na wewe. Amen. Mm.
Lakini ukishawachana na network ya mtumishi,
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio kitu unaona kinatesa kanisa.
Okay.
Hata mama mwingine alikuja hapa, amwambia wewe umekuja hapa maombi, lakini mtumishi wako amejua. Kwani mpaka uko leo?
Si ndio? Utembee na hilo pako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka kwani uko leo? Mwambie lazima umwambie kwa sababu yeye hao kama wewe ni mshirika wa nani? Oh, mchungaji fulani. Yule mchungaji ni rafiki yangu.
Mm. Haya.
Yule mchungaji
Ndio rafiki.
Bwana asifiwe sana. Yule mchungaji ananitegemea mimi.
Amen.
Hata kama wewe ni mshirika, ananitegemea mimi nimsukume afike kiwango cha kuweza kukufungua wewe.
Amen. Amen. Mm.
Bwana asifiwe sana. Maana wewe hata ukitoka wewe kwanza wewe ni mtu wa maombi. Wewe si mtu unataka neno la Mungu. Unataka kutabiriwa umerogwa. Unataka kutabiriwa mke kwako uko naki.
Ai.
Unafikiri utapata uponyaji?
Hapana. Ah.
Hakuna. Haleluya.
Amen.
Maana utazunguka, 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 utazunguka mpaka ufike mwisho.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu. Unaona huyu dada wetu huyu ako hapo nyuma. Huyu. Huyu mama namuitaga Mama Magi, Mama Kim. Si ndio mwenyewe huyu? Madhabahu yalipovunjika, si mtu alikupigia simu mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mjue mambo ya madhabahu vile iko. Walikuwa wakitoka hapa, wanapendana sana na bwanake, wanapendana sana na watoto wake wao. Lakini ikafika chini, naenda live. Wana naenda ni live na kwa live ama naitoka nini ile. Wakifika njiani ni kugawanya watoto.
We.
Wewe utaenda na wangapi? Mimi naenda na nani? Na wewe naenda na mami. Haya. Mwende salama eh? Mwende salama eh? Tutarudi siku fulani eh? Basi. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ambayo haitaki umeoa, lakini madhabahu haitaki mwanamke ajenge na akae kwa nyumba. Yalipovunjika hapa, yule mama alipiga simu mwenyewe na akasema, wewe ndio uko hapa kwa roho yangu, nataka ufanye ujenge hapa. Uko na haraka? Yeye alikuwa na haraka, lakini hata kwa sababu Bwana asifiwe sana, kwa sababu alijua kwamba nyumba ilitoka hapa, alinipigia simu, muujiza umepatikana, ehe, hivi najenga. Akajenga akamaliza, akaniambia, unajua mtumishi, leo nataka nilale kwa nyumba yako, niombee. Niliomba nikiwa hapa. Bwana asifiwe sana. Ulimaliza kamaliza wiki ngapi?
Nilimaliza wiki 3.
Wiki 3. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa saa hii hata akiwa hapa, yule nyanya yetu pale ana, hai mama nani atakuja tu, anaenda anafagia, nafungua nini, napata hewa. Lakini sasa kama hutatoka na roho ya hapa, utakuwa na problem. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile kwani paka mtumishi kote wa kila klabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo. Mimi nakumbukaga mtumishi mmoja aliniambia, kaniambia unajua tuko na kazi ngumu. Kazi gani? Unajua mimi sikujua. Halo? Yaani mtumishi anasema nini? Yaani hajui. Kumbe ukiwa mtumishi washirika yote umepewa na Mungu. Umepewa kazi ya kuwalinda mpaka na mali zao. Nikamwambia kwa nini? Wale wa ndugu na wale wa dada niliowaombea wakabarikiwa, wakanunua magari, magari zao ziko safe. Wale wajanja Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale wajanja walienda kununua magari zao, kumbe wamenunua magari za dili. Mwingine mtumishi nini, mzee wangu wa kanisa mwingine alikuwa na kesi kwamba amenunua gari ambayo ilikuwa imeibiwa.
Ndio.
Sasa hiyo gari imeenda suluhu hivyo hivyo, maana hakutaka kujua gari kama ni ya 300,000. Yule mzee wa kanisa si atakuja adanganye mchungaji, mimi nimenunua tu 250,000 ili akule fungu la kumi. Sasa yule mtumishi akaniambia, kwani fungu la kumi ni lani? Maana kuna akili za watu wanafikiri kumi wachungaji wanakula fungu la kumi. Sasa yule mtumishi alinifundisha kitu, akaniambia usijaribu kuenda bila roho. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, pengine kuna mkubwa yako, usijaribu kwenda bila roho ya mtumishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kurudisha nyuma kabisa kwa Elija na Elisha. Kama hakuwa anaenda na ile roho, wakati walivuka mtoni, so walivuka mtoni, akawachiwa nguo. Yeye alipofika kwa ile mtu alisemaje? E Mungu wa Elija, wewe maji nipishe, nipi? Ndio akafanya nini? Yakaogoka. Yaani akasikia na ikamwachilia. Tukaenda hapo mbele kidogo, nataka tu nikufungue macho kidogo uelewe. Elisha si ameenda. Elisha ameshaenda, amebaki Elisha na kale kanguo. Anapewa na Mungu Gehazi. Gehazi akawa mjanja, hataki kutembea na roho ya Elisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu alipata? Eh?
Eleza vizuri kabisa. Watu wa Mungu wamekuja. Elisha anazungumza kwa nini? Anatabiri tu akiwa kwa nyumba yake. Nyumba yake ndogo tu. Hebu mwambieni huyo jemedari aende aoge mara saba. Na unajua walikuwa wamekuja na fedha nyingi sana. Hata tamundo Elisha anawacha hizi zote hizi matrela zote za ng'ombe, fedha na dhahabu na makoti. Keondoka mkelu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wadada wako mtu ndeshushuro u. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini amri yake aliyeambiwa na Mungu, hebu mueleze huyo mtu aende aoge mara saba.
Na saba.
Sisi hatutaki fedha wala hatutaki dhahabu.
Amen. Amen.
Kumbe aha Gehazi ngole ya wonyo. Atakabega na kina naki na mkono gumere woru. Kaona na hiyo sekunde hata ini na kundi. Wile jiwisi dabelo la pesa vile. Onde na haja pesa. Na unajua ukifuata historia kabisa, Elisha alikuwa na kanyumba kadogo sana. Haleluya.
Amen.
Alikuwa na kanyumba kadogo, lakini hakuwa anaangalia ile nyumba ndogo.
Kadogo.
Alikuwa anaangalia ukubwa wa kazi ya Mungu.
Amen.
Na alikuwa anaangalia ukubwa wa Mungu anaweza kafanya nini.
Amen. Amen.
Sasa ukiangalia shida zako, usiangalie shida.
Yes.
Angalia ukubwa wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia nini?
Ukubwa wa Mungu.
Ukubwa wa Mungu.
Yes.
Hakuna mahali wapendwa huwezi kufika.
Amen. Amen. Amen.
Na ndiposa hapa nataka niwafundishe muelewe kwamba kuna wajanja ambao wanajifanya ni wa Mungu lakini sio Mungu.
So Mungu.
Na wao wengine wamechoka kwenda mbinguni, wanataka kubaki tu. Na hiyo ndio unaonaga saa hii hata kama tunajitayarisha kutoka katika injili ya kuhubiri, watu wengi watachanganyikiwa. Maana watu wengine waone miujiza wanaiona kwa television, wanaionaga kwa TV na kudhihaki. La, pale kuna dawa fulani inafanyika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa anaambiwa nini? Bwana anamwambia ni wacha nirudie hapo kidogo. Bwana akamwambia Musa, mwambie Aaron, nyosha fimbo yako uyapige mavumbi. Na alipopiga mavumbi kukawa na chawa. Haleluya.
Amen.
Waganga nao wakajitokeza wafanye hivyo hivyo, lakini zile chawa zao hazikuwa na nguvu.
Amen.
Na Biblia inasema nini? Ni dhihirisho la kutolewa katika madhabahu ya kiasili,
Amen.
mpaka watu waamini kwamba hii ni feki, hii ndio original.
Amen. Amen.
Sasa watu wakiambiwa injili ya original kamili wakiipata, kwa sababu wamezoea feki, hawataki ile original. Maana ile feki kuna mchanganyiko.
Amen. Amen.
Tunanielewa hapo sasa? Na Farao alipata hasara kubwa. Na kwa sababu gani alikuwa anapata hasara? Kwa sababu kuna sanamu zilikuwa katika ile nchi. Haleluya.
Amen.
Unapoona saa hii watu wanateseka, Mungu hataki sanamu.
Amen.
Mungu hataki miungu.
Amen.
Mungu hataki vitu ambavyo si vyake. Lazima watu wakubali kuachilia hizo vitu. Lakini kwa sababu kuna watu wanaojifananisha na Mungu na watu wa Mungu, kwamba ukiwa na Mungu hata hizi vitu hazina shida.
Shida.
Lakini vya vitasiroe.
Amen.
Halo? Na ndiposa unakuta saa hii kanisa liko na shida. Hata mtu ukimweleza ukweli mtasumbuana sana.
Na mimi nimeshashukuru Mungu kwa sababu mimi nimeshaelewa wale watu wanatesekea wapi. Maana kama ni ukoo wao ulikuwa ni watu wa kupiga mburuka. Halo? Na vendacha ndevichililo injili ya modo. Vekusanywa, wengine walikusanywa wakapewa manguo. Kuna nguo za kwanza zililetwaga mvuto anga fumbo mpaka kumare ichio huko. Na mimi sikati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati ni baraka. Ndio watu walikuwa na shida. Lakini kwa nini hawakuambiwa ukweli? Sio kama unanipata. Na hao hao waliokuwa na shida na miungu zao wakang'ang'anishwa mpaka wakapewa katika nafasi ya Mungu, na hawa sio wa Mungu. Na wakakosa kuelezwa, ukiwa hapa katika hii madhabahu inatakiwa ukuwe hivi na hivi na hivi. Hawakuelezwa. Hapo unakuta sasa hivi watu wako na shida sana. Hata ukaenda kusikia mtu anakuambia wewe mimi niko na shida, niko hivi na hivi, Hebu background yake. Yaani ni muoneleka. Kuna ile inaitwa dada, pande ile inaitwa altar boys. Unajua wale watu ni viapo kali wamekunyishwa pale. Bwana Yesu.
Amen.
Viapo vyao inasema nini? Usioe. Am? Jidikie. Maana hichi bro. Sasa wewe unakaa kuna kota stuka. Maana kana dungwana invambe vele wana. Ni ba. Vele wana, ni ba. Hai. Hata lakini pale unajua kwamba uliinamishwa, ukainamishwa, ukapigishwa hivi, ukaangalishwa, ukaangalishwa hivi. Hakuna cha kuoa. Sasa Biblia inasema kwamba Roho ananena waziwazi, watu wale wataambiwa wasioe, wasikule chakula sijui nini, tuko Ijumaa ndio usije nyama sijui nini. Bwana sasa
Amen.
hiyo yote ni watu walifumbwa akili na wakafumbwa akili na wakafumbwa macho wasione njia iko wapi. Na vikavikilwa aha Yesu kumula kabisa. Na vikaonyeshwa kwamba Yesu hana nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona hiyo shida sasa iko. Hasa mtu huyu ukimwambia ukweli, kwanza ukimwombea na kwanza atakuuliza maswali. Ai, sasa hivi nimepona na nitawacha dini yangu. Kwa nini niko na shida gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu amekuponya. Hata Yesu alikuwa anawajua. Wanaponyeshwa lakini wanaambiwa usirudie.
Amen.
Usirudie tena.
Tena.
Nenda kijijini kwako
Amen.
ukaeleze ukuu wa Mungu.
Amen.
Lakini utaueleza wapi? Maana mahali utapokwenda kueleza ndio utapigwa vita. Maana bantu beko na mairizi gao.
Amen.
Na tena ukienda sana wanakuambia hai kukanywa glasi Amerika kalala. Maana ndio kusumbua abantu. Yesu kwa mwengi.
Ai.
Bado na vitu vinaendelea.
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilienda mahali kaambiwa wadada wale wanajifungulia kwa hospitalini. Leko design. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngia mama Kirigo ameniangalia. Ukuja na design vai chiputu ni Guinness.
We.
Kedu kanywa ndio kulumwa nkifu.
Ai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wamepita na design ziko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema nini? Hawa waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu, na moyo wake Farao ukawa mgumu, asiweze vile vile kama Bwana alivyonena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka uelewe kitu na ujue. Bwana asifiwe sana. Unaona wale wanaopingana na Injili vaichiputu ugu mkongo si wa mzi mwingi. Halo?
Amen.
Hii ni mkono wa Mungu.
Amen.
Ama amesemaje hapo? Amesema ni chanda cha Mungu, ni mkono wa Mungu wa huu.
Ya Mungu.
Farao anaambia kabisa, hii hata kama tunafanyaga ishara, lakini hii imezidi. Bwana sasa, hii imefanya nini?
Amen. Imezidi.
Imezidi. Hii ni mkono wa Mungu. Waganga wameweza kujua kwamba yale wanayoyafanya ni feki, lakini ni mavigore zaidi kwa sababu wamesha kwa Farao. Hapo unanielewa vipi hapo? Hawawezi kusema sana kwa sababu anakulaga pale. Hata uniform robila bavyerwa wameshoniwa na Farao. Hata nyumba analala, kulindwa wanalindwa ni kwa sababu wanakula pale. Kwa hivyo hawawezi kusema sana. Sio unanipata kwa sasa? Lakini hasara imeingia. Kukazoea mbili, hasara imeingia katika msimu. Lakini bado wamekulisha mkono. Hapo chini nasema nini? Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao, angalia atoka aende majini. Kamwambia Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wamtumikie mimi. Bwana asifiwe sana. Ujanja ndio nawaambiaga nyinyi. Awashamba janja. Watu wanapiganaga na maji. Bwana asifiwe sana. Watu wanapiganaga na nini na hii mambo ya maji? Maji wachawi wanajua kwamba maji ni moto. Na ukisoma Biblia inasema nini? Kwa nini Elisha alisema achimbe mitaro na aweke maji? Na aliposema Mungu anayejibu kwa moto, na Mungu akatoa moto kutoka mbinguni ukakuja ukashika maji.
Amen.
Kwa sababu maji, kusoma Biblia inasema kwamba maji ni roho. Kuonaga? Naona wale wajanja wanakujaga hapa. Hawezi kukubali kuingia kwa ile maji inakaa hapa. Hakuna. Hawezi. Akiingia amejitesa mwenyewe. Kama ushama kabakabochegea. Amesikia Injili akaona hapa siruki mtego. Na dakika nyamzera box ndi bala hitu. Hai. Ni kana mfungo sai 10. Kuna vyenda kama. Oh. Walai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile mizimu zake zilimwambia hii si ile,
Hiyo.
hii ni ya Mungu inawaka moto.
Amen.
Usiingie.
Yeah.
Na ukakotia badala nikotie ne ngoja vada kakotia ba.
Ai.
Na rokangia haikwenda kodia cha shikadi na kodia na ndeni kabisa.
Ai.
Kanda kazubaisho akaanza kupiga fire kwa ndani. Alikuwa na nyungu yake kapiga nduru. Kazi ya kuiduka choo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa waganga wameshajua huu ni mkono wa Mungu. Na ndio mimi nataka niwaeleze kitu ambacho unaona watu wengi wanateseka. Unaona kama watu wameenda wakahubiriwa Injili na wakakataa. Pale kuna shukaga Mungu. Sasa pale ukienda kung'ang'ana tunafukuza mapepo, pale hakuna mapepo. Pale ni mkono wa Mungu. Huyu mtu akubali Mungu, ule mkono wa Mungu ufanye nini?
Tulie.
Uachilie. Na ndio mara nyingi Paulo akifundisha Injili alikuwa anasema usiwe mtu rahisi kuwekelea mtu mkono.
Mkono. Amen.
Paulo alikuwa amepata hiyo ufunuo.
Amen.
Ndiposa unakuta saa hii injili watu kama hawatafundishwa, hawataelezwa vizuri kama watu wanaenda mbinguni ama watu, kuna watu hawataki kwenda mbinguni. Wanataka tu mambo yao ya hapa duniani, lakini mambo ya mbinguni hawataki. Hebu tuendelee hapo mbele. Biblia inasema nini? Katika mstari wa 21 inasema, au kwamba wapi ruhusa watu wangu, tazama nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, na wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi, nchi nayo ambayo na juu yake. Bwana asifiwe sana. Sasa miujiza iliendelea tu, kama kusema leke la nitazidisha.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kama huachilii naleta hii, kama huachilii naleta hii, mpaka wakati utakapokubali. Na ndipo unakuta nyumba nyingi ama boma nyingi ama familia nyingi vaichiputu weko na mlisha, lakini kazi yao ni kusumbua watumishi wa Mungu. Hai ngarabana kwa Mombasa ne hobichikulomba zaidi, wakuja kesha siku mbili siku tatu, hakuna kitu.
Ay.
Kwanza kama wanakuja siku hiyo anaanza tolea hiyo mlinzi akapelekwa Taveta. Malize siku tatu hapo mnafunga na kuomba ati mnavunja madhabahu, hakuna kitu. Mkishaondoka hana hata msindikize mtu kusahau kindo nyimbo yana msindikiza. Okay bwana. Kapatwa ni mgeni haraka. Nani kacha kumneka usha design.
Mm.
Ada sasa.
Amen.
Hawana haraka. Hallelujah.
Amen.
Hawana nini?
Haraka.
Hawana haraka. Na madhabahu ikishakasirika, utasikia ng'ombe zinakufa, utasikia kuku zinakufa, utasikia, kwa sababu watu hawaelewi. Mtu yeyote ameshawahi kwenda kwa mganga na akapeleka kuku, ubona basi ulipeleka kuku kwa mganga. Ndiposa unakutaka watu kama hawakufundishwa neno la Mungu wakatoka kwa mganga, ikifika ndio kondenja chachana tulipeleka chana chana kuri river putu, zikishafika size ile ile zinaanza hii na moja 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 kwisha.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zingine nazo si hiyo, kipanga cha dima chifume ahache ni bwana kindo ngukumbololo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama inaweza toka Chavia iende kuleta kuku wapi? Maribini. Kwa sababu yale ni madhabahu. Ile area hakuna vipanga, inatoka mbali. Kwa sababu ulijiunganisha na huko. Ulijiunganisha mwenyewe. Hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nachekesha na dada mwingine akaniambia, "Hey. Kumbe hii mambo unahubiri ni kweli." Ehe. Haya, dada ametoka mapema. Mapema sana. Naye mtumishi wa Mungu naye ametolewa mapema, na ambapo yeye hapita aendaki mapema. Dada naye amefunika nini yake? Ni mnaziitaje hizi? Kikoi. Kumbe hapa kuna kanjogoo amekingiza kwa nini? Kwa baka. Hai dada bwana kasa, ni wakati wa kita wa corona. Hajambia dada hata kama ni corona neshi dada kwa kirilo. Wanawakasa. Dada hata kama kusaidia bwana kugusana huyu.
Amen. Eh, eh.
Mtumishi alikuwa ni mchungaji, tena ni mchungaji wake.
We,
Tena huyo dada pia ni mzee wa kanisa.
we, we, we.
Dada akameze
Amen.
nini, ndugu akamezea akaishie, kaenda kazini, ndio Jumapili. Beke dada nabeke ndugu neshi muntarumisha aha nguku badala munne kata niche minyo supu mwarenjera beke chuma ulete.
Amen.
Sasa wanaangalia na kwa nani hicho mwana ndiye.
Nani, nani?
Sasa wakadungana kucha wenyewe kwa wenyewe wakajuana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka turuke kidogo tuende hapo hapo tu. Wakati Mungu anamwambia wanataka kutoka, lakini sasa ni kwa mambo ya sadaka. Mfunyira hao kabona mafuta. Bwana asifiwe sana. Ni hapo hapo tu. Wacha nianze hapo mstari wa 26. Nasema hivi, Musa akasema haitupasi kufanya hivyo kwa kuwa mtawachinja. Hapana. Wacha 23. Nasema hivi, nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ishara hiyo italetwa kesho. Bwana akafanya wakaja wingi wa mainzi kwa uzito sana, wakaingia nchi ya Misri, naye nchi iliharibiwa kwa ajili ya wale mainzi. Farao akawaita Musa na Harun akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka sasa, kuna kitu nataka ushike. Wakati Musa na Harun wanataka kutoa wana wa Israeli mji wa Misri, wakaambiwa kesho, lakini Mungu alikuwa anawatenga, hizi zikijaa kwa Israeli hakuna. Sio kama naipata hapo sasa. Walikuwa wametengwa. Lakini mkaze roho naona kabisa inyuma bantu ba Mulungu. Kobo name kuta mufunye sadaka yenyu, mtukuze Mungu wenu. Wabona wabonyerwa bujanja. Lakini wanaambiwa msiende tu mbali. Halo. Msitoe
Bye.
mbali. Ama wanaambiwaje? Musa akasema haitupasi kufanya hivyo kwa kuwa tutazichinjia sadaka za Bwana Mungu wetu, na hayo machukizo ya Misri. Je, tutachinja sadaka na hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ujanja, wanataka watoe sadaka katika bikoni za madhabahu
Misri.
ya Wamisri. Haleluya.
Amen.
Ndio mara nyingi huwa naeleza watu, ni wapi umetolea sadaka yako? Hiyo sadaka yako inakulinda. Ni wapi umetoa dhabihu yako? Hiyo dhabihu yako inasimama na wewe. Siko unanipata? Na ndio mara nyingi huwa nazungumzaga hii mambo ya nini, inaitwaje? Hii mambo ya get together. Hii get together watu wananipigaga vita sana. Lakini wacha nikwambie hiyo hiyo ukweli.
Kweli.
Ile ng'ombe ama mbuzi ama kondoo haijawahi kuchinjwa mchana. Radachinjwa na kio. Na andurichinjirora ni andu kumweri. Sio, unanielewa? Ni mahali pamoja.
Moja.
Moja. Nilikuwa nafundisha juzi, nikaeleza watu hii. Unaona zile ng'ombe huwa zinauliwa get together. Ni kichukucharo. Na nipata mama nani, mama Alice. Ama hamjanielewa. Nataka mnielewe. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ni kichuku. Tuseme ngera ng'ombe, tunajua siko na majina. Kama ni Mwakida kwa mfano.
Ile wale watoto wa Mwakida, ile ukoo ndio ya kutolewa get together.
Ndio.
Hakuna ng'ombe ingine inaweza ikatolewa hiyo ile kichuku, ni ile ukoo peke yake. Unanipata? Na ukienda kwa boma utakuta makondoo, lakini kondoo za nini za mbegu ingine ama kichuku kizima haiwezi kutolewa zile dhabihu. Kama ni mbuzi za kutoa dhabihu, ni mbuzi ya ukoo moja, si zote ati oe ekunda kufunja sadaka shika hii, hakuna.
Aina moja. Aina moja.
Kichuku chimwe gera ishada bangu gera pengine msawa au pengine ile watoto ya msawa ile ukoo nyanyake nini kiju nanipata sasa.
Okay. Ndio, ndio, ndio.
Ngera mama kwa mayodeka kibango ngera ni mwakidama nini hiyo haiwezi kutolewa ishara kaya vike sijui nini ile ukoo mwingine. Hiyo unanipata hapo sasa. Na ile ni channel ambayo imetesa watu wengi katika familia. Kwa nasema kwamba haiwezi kutolewa mahali kwingine wala haiwezi kuchinjiwa mahali kwingine, hapo kwa hiyo beacon. Nibadilishwa, haibadilishwi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unakuta kama watu hatafundishwa kwa hiyo kufundishwa, unajitoa, unakutana na wale wale melengada kafunya sadaka kwa nini yeko na ndina shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama dada mwingine alikuja hapa analia, oh, sijui mfanya baba ne zero nichange pesa ujiro madhabahu, alafu mkafanya nini? Tuliambiwa tu kwanza kabla hazijatolewa, hazijatoka, hazijapelekwa, ziende zilale kwa nabii Jumandazi, zilalilo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama hizo pesa zinaenda kulaliwa kwa kitanda ya nabii siku saba, kamuuliza na huyo nabii ako na madhabahu, hai ndio ekundu badalombea ndi nyumbeni. Basi Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mnyombe ni mokunda tei. Fuateni hivyo hivyo. Sasa watu hawataki rahisi, hawataki ugumu, wanataka rahisi. Mtu hana haja aje asikize neno la Mungu. Hana haja aulize hata mwenzake vile bwana hii. Isha shida ni kuoneke na anabona ya siria. Yaje siria hao. Ama siria ba hai nde kan kinuganya. Kulau maana kazi yao ni kuulizaka. Kulahu? Wanaulizanaga. Kulahu? He. Nyanya kula. Hai basi, hai basi. Hai wadia. Wajua huo mtu ni watu wa mchanganyiko. Na madhabahu haitaki mambo ya mchanganyiko. Hata juzi nilikuwa nazungumza na wachungaji. Kaambia wapendwa, hizi tumeanza mambo ya madhabahu. Tena kaona moka na mova, hamtaweza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hamtaweza.
Hamtaweza.
Akasema kwa nini? Tumepewa mamlaka, ambia hakuna mamlaka. Hii haitumii mamlaka, hii inatumia ufunuo.
Amen.
Uwe na mamlaka, uwe na uwezo wa Mungu, tena ukuwe na ufunuo.
Amen. Amen.
Uangalie hii si ya kuwekelea mkono. Hii ni mkono wa Mungu.
Amen.
Aba ndio yale nchi.
Amen.
Lakini mnaanza kupigana na mioyo tunavunja madhabahu. Watu ndio mko na mamlaka ya kuvunja, lakini huyu mtu amekubali huyu Mungu.
Yes.
Haleluya. Farao anataka kushikilia watu na madhabahu zake. Waisraeli wanataka kutolewa katika mji wa Misri, lakini yeye hataki Mungu wa Musa, anataka ile miungu ikuwe juu ya Mungu wa Musa, na haiwezekani. Haleluya. Na ndiposa unakuta saa hii watu ambao wako na wanataka injili, utasikia hata ukisikia kama unafundisha utasikia hata Roho Bwana atakwambia huyu anakubali mambo ya injili. Watu walikuwa wanasema hakuna madhabahu, na nikawaeleza kama ukisema hakuna madhabahu nimeshukuru, Kwa sababu umenipunguzia kazi. Maana kazi ya madhabahu ninaielewa. Gadafunga mtu akili. Na ukishapinga tu hakuna, basi itakumaliza. Madhabahu ukishasema hakuna, basi hivyo tayari imekushika. Na hakuna siku itaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana yatakuzungumzia usiseme. Haleluya.
Amen.
Itakuzungumzia usiseme.
Useme.
Kwani Farao hapa si anajua? Farao anakataa kabisa. Na wale wanakamona ni sadaka hiyo mseke funya kula. Mwafunyira anyaha. Bantu ba Misri bonyanga. Ifunyira. Ama Biblia yako inaonyesha. Ndio Musa anasema nikashafunyira aha. So Israeli, so Misri watatupiga mawe. Ama naeleza aje hapo? Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni watu wa Mungu, kama tunaenda kutoa sadaka kwa miungu, si watu wa miungu, bantu ba mwanja David kabana ma. Haleluya.
Amen.
Eh? Wale watu walio na vichwa zao wanaenda ati ndio tunaenda kutoa sadaka. Unajua Farao alikuwa sawa sawa. Nasema leo funyire nyanya. Tena shilingi. Musa na Harun anasema na hii ni madhabahu ya Wamisri. Sasa tupiga na mawe. Haleluya.
Amen.
Sasa watu wa Mungu wamedanganyika, wanatoa sadaka zao kwa miungu ya Kitaita.
Mm.
Wanakazi.
Amen.
Ama hamjatolewa madhabahu za Kitaita. Maana manda bonyera malombi na anya iromo merenda weshikona dabe baba na kiu. Ati mawe rasimilo. Angalia wale watu walibarikiwa na hizo nini. Hata kama ni kazi walipata, hata kama ni wanawake walipata, hata kama ni wanaume walipata, lakini angalia maisha yao. Mwofunyiranya, mwochinjiranya ichinjirwa. Hakuna siku. Hiyo ng'ombe madam umeshaona imechinjwa mchana. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka ujue vile hao watu wanapumbaza watu, wanang'ang'ana. Kama kuna mtumishi wa Mungu kwa hiyo boma, kila ni padri huko kwa hicho kupate nafasi ya nini. Watang'ang'ana, watang'ang'ana, watang'ang'ana mpaka wamketishe ile kiti yao. Ah, mtumishi sasa ono mundu kulombia ba. Acha acha. Acha acha bwana. Sekeka lona bantu bapete kote noko. Be mwachamila ni mtu mo. Nani amesema hivi? Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa sababu wakati unaondoka bahasha ile mea na pengine maana wanapokea mwisho kwa moto. Leo vada vada u kanda ifungo huko. Hai. Haleluya. Lakini unafikiri utatoka? Biblia inasema kwamba chinjieni pahali ambapo Wamisri wanachinjia. Haleluya.
Amen.
Mchinjie hapo hapo.
Hapo hapo.
Naye hao wakasemaje? Akasema kabona danda funyira hao Wamisri watatupiga mawe. Maana wanajua kwa nini hao Waisraeli wamekuja kutolea dhabihu hapa. Lakini tutasema tumepewa na ruhusa, tumepewa ruhusa na mkubwa. Lakini hata kama umepewa ruhusa na mkubwa, watakubali na ni madhabahu yao. Bwana Yesu sana.
Amen.
Madhabahu kama badaingia huu. Na tukakafuma badafuma huu. Na nyimbo angia hubu na mkaba mkafuma huu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu sana. Munaingia hivi na kutoka mnatoka sawa sawa. Wala wanaingia hata wakiingia hivi hodi hodi, wakiingia hapa ndani wanaenda hivi. Sasa na kutoka wanatoka hivi. Sasa si ndio walisema hawa kama Au Wamisri watatuua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unakuta hata hii watu wanataka kuomba sijui milimani, sijui wapi, sijui wapi. Watu wanaenda wanaomba kwa milima na hawaja disconnect yale madhabahu ya wale wazee. Ndio unaona watu wengi wanaenda kuomba kwa milima, watu wanaenda kufanya nini maombi. Leka muhondini, na akitoka huko anakuja na ile roho za huko.
Anakuwa affected.
Eh?
Anakuwa affected.
Eh?
Ile maroho.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Maana wale watu wakiingia kwa ile mlima wakifika kuna mazungumzo wanazungumzaga kwanza. Akienda kama na hatua ngapi ndio sasa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kutoka wakishafika kama karibu na nini wanatoka kinyuma nyuma. Na wakitoka hivyo wanaeleza ile madhabahu zao kwamba mndu wose ukashangia a useko wa a mwenda nao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama una neema ya Mungu kwenda kuomba kwa milima, utatoka na wale watu watakufuata, watakutesa. Sasa haleluya.
Amen.
Sasa Farao anajua kabisa kuna Mungu. Mganga anajua kuna Mungu. Mganga anajua kuna watumishi wa Mungu ambao wako na nguvu ya Mungu, lakini wanataka kuassess kwamba huyu Mungu wake aliyemwamini na hii miungu yetu sadaka wanatolea wapi? Na ndio unaona wanamchallenge, wanataka watoe sadaka mahali mahali wanatoleaga, waende watoe pale pale. Na Waisraeli wanasema nini? Hatutatolea pale kwa sababu Wamisri wakituona tukitolea pale wataweza kutuua na mawe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha tuendelee hapo mbele, nasema nini? Farao akasema, mimi sitawapa ruhusa mwende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Bwana asifiwe sana. Unaona ujanja wa hawa watu. Haleluya. Siko mnanipata? Wakati wa mananidu. Unanipata? Yeye anasemaje? Namna karusa mwende, lakini msiende kula, na kabla msiende nilombie. Bwana asifiwe sana. Kabla hamjaenda mfanye nini?
Niombe.
Mniombe.
Amen.
Wewe ni msabiwo. Wala kusema nilombie. Mimi nitakwenda kufanya sadaka na msende kula.
Mashallah.
Unaona sasa? Hata kama hamtatolea katika ile ngome zetu tunachinjiaga, lakini mwende mchinjire anyanya tukavu. Maana wanajua katika beacon za yale madhabahu za ile area. Nilikuwa nafundisha hivi kwamba kuna madhabahu ambayo ina operate kama hapa Josa peke yake, na mizimu ya Josa ndio imarende kwenye kazi mbinguni. Kuna vile iko ni kama yale mapepo ilikuwa inakaa pale Gerasi, mji wa Gerasi. Ilipoanza kufukuzwa akasema ale nekwa kazi yanya dedi madende kuzima nyanya. Sio mnanipata sasa? Sasa yale madhabahu yaliyokuwa Misri haingeweza kwenda kufanya kazi mahali pengine, na zile beacon ama wale waganga walikuwa wamekonektiwa na ile area hawawezi kwenda kufanya kazi mahali pengine, ni pale pale. Ndio unanipata sasa? Sasa ndiposa nilikuwa nakwambia kama hutakubali kujitoa katika madhabahu za kwenu, utoke, bado utakuwa ukiteseka. Na ndiposa unakuta mtu anaweza toka hapa aende kufanya kazi kama ni Ulaya, lakini kwa sababu yale madhabahu za kwao ndio zilikuwa zimemshikilia, akitoka huko bado shida ni cheni. Haleluya.
Amen.
Akitoka huko shida ni ile.
Ile.
Tuliendaka mahali yuko Jamaa ni Mtaita mpaka yani kidangachela agaya anazungumza kizungu ya huko. Yes, what when? Na kasuruali kake kifikia na zile nini za huko. Yes, O Y S O K. From Joseph. Joseph. Okay. I know that. I know that. Lakini
Memnyorosha.
we yani mimi nilimwangalia mpaka nikatokwa na machozi.
Mm.
Bwana Yesu.
Amen.
Yaani ni hawa jabajeuri alipo
Briefcase.
hey, ishengira ngora familia. Dollars zikapangwa na rikaweka wengi rikaweka kabwa sili
We.
na briefcase ikaweka chua maana wavertaya wavya Kenya. Lakini aliposhuka kwa kiwanja ya ndege hii, ile madhabahu ilisema chao chako acho
Mm. We.
mkwake kabla mkwako
We.
chenyo sana kupelekwa, maana si mtu wa hospitali ndogo ndogo,
Kubwa kubwa maana.
Aga Khan
Mm.
nikuja kuhesabu,
Anachomoa.
napeleka kwa bank na pesa za Kenya. Wewe mpaka wakati yani ameishiwa. Sasa wakaanza kusema ni korogo amero,
Roho.
lakini nilipoenda kwao nilimfuata, kumbe wajamaa walifanya kisanga vile wada jamaa na vikamkumba nyumbeni vikamkoranya na nyumba.
We, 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 we.
Sasa nikauliza dada zake Bahati walikuwa pale, ndio na wewe mbona huko mtu ukotelo gani ni na wewe mama ulikuwa mdogo lakini unajua.
Mm. Amen.
Hai nichi ni ah. Oh, sasa. Mwambie sasa hii ndio inammaliza. Kuna mambo ambayo yamefanyika na kama imefanyika lazima watu wakubali kutubu.
Amen.
Maana hapa na Farao anaelezwa na waganga wake, huu ni mkono wa Mungu.
Amen.
Hii ni mkono wa Mungu.
Mungu.
Wa Mungu. Na kama ni mkono wa Mungu lazima ukubali kusikizana na Mungu.
Amen.
Ndio Mungu akishakuachilia ndio uweze kupata baraka zako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mwanadamu ni huyu, anaona mambo ni magumu na anajua kabisa huu ni mkono wa Mungu, bado anakau. Kama pale lingine tulienda, mama amepoteza watoto sijui ni ngapi, na anajua, alienda akaleta mganga akaseti kwa boma ingine, kumbe mganga amepindua pale pale. Yeye ashakwako ashakwagora ishe ndisha yeye ashanyakwa.
We.
Hey. Maana alimwangalia yule mama sasa mtoto wake kwa huyu mwana wake ni waka kabisa. Oh hasa. Wamangwa ni. Nobori na shako. Haina ngangwa kajala. Oh hasa. Wani. Wafulani haichapa. Ya. Ta ogonya ogonya ogonya. Nireda chana changu. Kuchizika isho. Wakati sho mganga uchikira ibwenki ro chikalo sana chikawe mpande kwake. Sasa kila saa naruka pale.
Ehe.
Akiwa na mimba kama ni miezi miwili au ida tayari. That's alimaliza watoto kwa tumbo. Na ujinga wake alizika kanini ka kifaranga. Ati anapigana na mchawi. Akishaona kama ni mwenzake anakuja kumsalimia, anafurahi sana. Taona choto.
Na kumbe yeye ndo anateseka. No. Sasa mwanadamu kama ni mkono wa Mungu, lazima ukubali ule mkono wa Mungu uondolewe.
Amen. Amen. Amen.
Na ni Mungu mwenyewe atakayeondoa. Na kama ni Mungu mwenyewe, mpaka wewe mwenyewe ukubali. Bila hivyo tusidanganyane. Biblia inasema hivi. Musa akasema, tazama mimi natoka kwako, nami nitamwomba Bwana ili hao mainzi watoke, Farao na watumishi wake na watu wake kesho, lakini Farao asitende kwa udanganyifu tena watu wacha watu waende kumchinjia Bwana dhabihu. Bwana asifiwe sana. Wacha tuone hiyo hiyo Kutoka 12:12, kitu gani kilifanyika? Kwa sababu watu waliendelea kung'ang'ana na mtumishi wa Mungu, watu waliendelea kung'ang'ana na Mungu. Angu vandu waendelea kung'ang'ana na Mulungu na vavemanya putu uhu mkono wa Mulungu. Biblia inasema hivi, Bwana nitapita katika nchi sasa. Sasa ashadedeka Misri, lakini tuache tuseme hivi, maana nitapita katika nchi ya Taita usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Taita, na mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Taita. Mimi ndimi Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tunasoma pale ni Misri, kama niko Misri, tuko Taita.
Amen.
Bwana anasema nitapita katika nchi ya Taita.
Amen.
Andiko kose kukora Mulungu. Lazima usikie Mungu. Na wengi wanajua huu ni mkono wa Bwana. Kazi yao ni kuitana wachawi. Mimi sikatai kama kuna wachawi, wachawi wako. Lakini msalimu ahano, maana wewe hutaki ukweli wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hapa Mungu akasema ili nifanye dhihirisho ya kujua kabisa mimi ni Mungu, nitahukumu hiyo miungu. Na ndiposa unakuta saa hii kila kifumbu cha Davida watu walidanganya wahubiri usiku na mchana, haja na tumevunja evi njika wamesimamisha visesekede vao venda vigongera vada vigota vitagera vanda vigwada hao wamesharudisha. Nilienda pahali pingine nikakuta nguru tortoise nyingi tu.
Ndelisha.
Eh?
Ndelisha.
Sasa uzuri wa watu kukubonya watu. Bwana sasa.
Amen.
Alafu utasikia watu oh, mpaka unaona watu wale wamekaa na hizo miungu, wamekaa na hizo miungu mpaka wamezoea huyo ndio Mungu wao.
Wow.
Ngo. Sasa ukimhubiria injili ya madhabahu anasema wakati shida imezidi atakubali uende kumwombea. Unaona Farao anasema nini? Nilombieni.
Niambie.
Ukishaomba tu akishapata nafuu. Baada ya wiki moja wewe tingisha tingisha wewe na sawa sawa. Anarudi.
Asante.
Na Mungu atamwacha kwanza hata mwezi mmoja. Mwezi wa pili wakando.
Ndio.
Analeta tena wengine wakikuja, hata mwausha. Uja ndo inji kulomba.
Ai.
Kende njosa. Siku hizi nimeshawajua.
Amen.
Sema iko hivi na hivi na hivi na hivi. Redio kama mkate kalomba. Sasa kama karada hamta bwana. Licha nyanya Mulungu wako. Mnawaulizaka Mungu hapa mnawezana naye? Maana huyu hachanganywi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Huyu afanye nini?
Achanganya.
Hachanganywi. Kamona kwa kamndoranganya ande kudima.
Amen.
Yako na wazi. Hai? Didima putu. Lakini kwa sababu pengine wamsika wavyo kuchweni wavyo nyai nikalomba hebu saa mzinyi atoka basi. Hai naona Mulungu wako hayo. Wakuna fuma shikadi. Hai? Simu ya kukabana. Wako na fuma shikadi. Haleluya, nalondi kabisa. Lakini baada ya mwezi mmoja atarudi pale pale. Maana Mungu wa hapa
Achanganya.
Ni mtakatifu.
Amen.
Mungu wa hapa nataka leo tuko hapa, kesho tunaenda hatua.
Amen.
Kesho tuko hapa, kesho kutwa tunaenda hatua.
Amen.
Mpaka tujue ni wapi Mungu atatufikisha.
Amen.
Na Bwana atubariki.
Amen.
Simameni.